Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali ya kimataifa pamoja na kitaifa yanayokujiri kutokea kona mbalimbali. Hivi majuzi Rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa kauli kwamba Urusi itazingatia kupeleka silaha zake katika nchi jirani zinazopakana na nchi za magharibi kwa ajili ya kujihami iwapo nchi hizo zitairuhusu Ukraine kushambulia maeneo ndani ya Urusi kwa kutumia silaha zinazotolewa na nchi hizo. Sasa taarifa ambayo tumeipata leo asubuhi ni kwamba Wizara ya Jeshi la Mapinduzi ya huko Cuba ilisema hapo jana Alhamisi Juni 6 kwamba manowari ya Urusi inayotumia nguvu za nyuklia itazuru katika mji mkuu wa Cuba, Havana, wiki ijayo. Nyambizi ya Kazan pamoja na meli nyingine tatu za wanamaji wa Urusi ikiwemo nyambizi ya kombora ya Admiral Gorshkov pamoja na meli ya mafuta na tagi ya kuokoa zitatia nanga katika mji mkuu wa Cuba, Havana, kuanzia Juni 12 hadi Juni 17 mwaka huu. Hapo awali, afisa wa ngazi ya juu wa Marekani alivifahamisha vyombo vya habari mnamo Juni kwamba Urusi inakusudia kutuma meli za kivita karibuni katika msimu huu wa kiangazi kama sehemu ya operesheni za wanamaji ambazo pengine zingehusisha bandari nchini Cuba na pengine nchini Venezuela. Kama sehemu ya mazoezi ya kawaida ya kijeshi ya Urusi, tunatarajia kwamba msimu huu wa joto Urusi itafanya shughuli za juu za majini na anga karibu na Marekani. Vitendo hivi vitakamilika kwa zoezi la kimataifa la wanamaji wa Urusi msimu huu, afisa huyo wa Marekani aliviambia vyombo vya habari. Afisa huyo aliliambia kundi dogo la waandishi wa habari kwamba ingawa jeshi la wanamaji la Marekani litafuatilia kwa karibu mazoezi hayo ya Urusi, nchi hiyo ya Marekani haizingatii mazoezi hayo ya Urusi yanayohusisha meli pamoja na ndege chache kuwa ni tishio kwa Marekani. Afisa huyo alifafanua kuwa kutumwa huko kutakuwa sehemu ya shughuli za kawaida za wanamaji. Hatujali na kutumwa kwa Urusi ambayo haina tishio la moja kwa moja na Marekani. Tunatarajia kwamba Urusi itatuma kwa muda meli za kivita za wanamaji kwenye eneo la Caribbean, na meli hizi huenda zikapiga nanga hadi bandari nchini Cuba na ikiwezekana nchini Venezuela. Kunaweza pia kuwa na usambazwaji wa ndege pamoja na safari za ndege katika eneo hilo, afisa huyo alisema. Hata hivyo, afisa huyo alisema kuwa shughuli za kijeshi za Urusi kote ulimwenguni zimeongezeka huku kukiwa na mvutano unaoongezeka kati ya pande hizo mbili tangu ilipoanzisha uvamizi wa Ukraine. Hii inaonyesha kwamba Urusi bado ina uwezo wa kiwango fulani cha makadirio ya nguvu za kimataifa, afisa huyo alisema. Afisa huyo pia alitaja kwamba kupelekwa huko kwa manowari hizo za kimeli kutagharimu jeshi la wanamaji la Urusi ambalo linatatizika kudumisha utayari pamoja na kutekeleza utumaji wa meli zake ambazo zimezeeka. Kwa mujibu wa mamlaka, ingawa Urusi haikuifahamisha rasmi Marekani kuhusu mazoezi hayo huku kukiwa na mvutano unaoendelea, jeshi la wanamaji la Marekani limekuwa likifuatilia mwenendo wa meli za Urusi. Ingawa kwa kawaida nchi zinapofanya mazoezi kama hayo hutahadharisha ili kuzuia mgongano katika bahari, lakini Urusi ilichagua kutohusisha Marekani na haikuifahamisha kabisa Marekani katika mchakato huu wa kutumwa kwa meli zake katika ukanda huo. Sio kawaida kwa Urusi kama nchi zingine kufanya mazoezi ya kijeshi katika maji ya kimataifa ambayo hayako chini ya uhuru wa nchi yoyote. Lakini Marekani pamoja na mataifa mengine 20 ya NATO yanatarajiwa pia kuanzisha mazoezi ya kijeshi yanayojulikana kama Baltops 24 ambalo ni zoezi muhimu la wanamaji na usafiri wa anga katika bahari ya Baltic ambayo ni karibu sana na Urusi. Urusi ilifanya mazoezi katika maeneo mbalimbali duniani hata kabla ya uvamizi wa Ukraine kuzinduliwa hapo Februari mwaka 2022. Hii ni pamoja na mazoezi yake ya ulinzi huko katika bahari ya Arctic ambapo Marekani na mataifa mengine ya NATO ni washirika mwaka wa 2022. Urusi pia ilifanya mazoezi ya majini katika bahari ya Mediterranean mnamo Oktoba mwaka 2022. Urusi pia ilifanya mazoezi ya pamoja ya vita huko Venezuela mwaka wa 2022. Na mara ya mwisho meli ya Pacific ya Kirusi ilifanya mazoezi makubwa ya majini kutoka Siberia hadi karibu na Alaska.
Zaidi ya hayo pia, si mara ya kwanza kwa meli ya wanajeshi wa Urusi kuwepo katika Caribbean. Walakin kupelekwa huku ni muhimu kwa kuzingatia kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin hivi karibuni aliahidi kujibu hatua zisizo sawa, kujibu uamuzi wa Rais wa Marekani Joe Biden kuiruhusu Ukraine kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kwa ajili ya kushambulia ndani ya maeneo ya Urusi ili kutetea eneo lake la Kharkiv. Inaweza kuzingatiwa pia kuwa Urusi imekuwa ikiimarisha uhusiano na nchi mbili za Caribbean ambazo ni Cuba pamoja na Venezuela, ambazo nchi hizo zote ziliingia katika mvutano na Marekani kwa miaka ya hivi karibuni. Sasa kabla ya kuangazia manowari hizi za nyuklia za Urusi ambazo zitatia nanga huko Cuba katika ukanda huu wa Caribbean, hebu tuangazie urafiki uliopo kati ya Urusi pamoja na ukanda huu wa Caribbean ambao unazihusisha nchi za Cuba pamoja na Venezuela. Ingawa mazoezi hayo ya kijeshi ya Urusi katika visiwa hivi vya Caribbean yanaweza yasiyo tishio kubwa sana kwa Marekani, lakini kutua huku kwa nyambizi hizi huko Cuba pamoja na Venezuela zinaweza kuibua shauku ya Marekani, ikizingatiwa kwamba Cuba ni miongoni mwa nchi chache ambazo hazijajiunga na utawala wa kimataifa wa vikwazo dhidi ya Urusi kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Kinyume chake, uhusiano kati ya mataifa haya mawili umeimarika tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine hapo mnamo Februari mwaka 2022. Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel hapo awali alikosoa vikwazo hivyo akisema kwamba analaani na anakataa upanuzi wa NATO kuelekea mipaka ya Urusi. Pamoja na mipango mipya, rais huyo wa Cuba pia alitangaza enzi mpya ya ushirikiano wa kiuchumi na Urusi. Zaidi ya hayo, meli ya wanamaji wa Urusi ilitia nanga nchini Cuba mnamo Julai mwaka 2023, yaani mwaka jana. Wajumbe wa Cuba pia kwa sasa wanazuru Urusi mara kwa mara, ambapo naibu waziri mkuu wa Cuba Ricardo Cabrisas Ruiz alisema kuwa Cuba itaendelea kutegemea uungwaji mkono wa bunge la Urusi. Baadhi ya ripoti zimekuwa zikisambazwa kwamba Warusi wamekuwa wakiwasajili wa Cuba kupigana dhidi ya Ukraine tangu nusu ya pili ya mwaka jana. Hizo ni taarifa ambazo hazijathibitishwa. Nchi nyingine ambayo imeimarisha ushirikiano na Urusi ni Venezuela. Uhusiano huo unarudi nyuma miaka kadhaa ambapo Urusi kijadi imelaani kile inachorejelea kama uingiliaji wa Marekani. Kwa mfano, mwaka wa 2019 Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ilisema kwamba inaonya dhidi ya uingiliaji wa mambo ya ndani ya Venezuela pamoja na matumizi ya nguvu yanayotishwa na Washington na ambayo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amezishitaki au amezishutumu nchi za Magharibi mara kadhaa kwa kujaribu kusambaratisha na kubomoa Urusi kwa kuzidisha vita nchini Ukraine. Alitaja vikwazo vya Magharibi dhidi ya Urusi kama wazimu na akataja uongozi wa Ukraine kama wasomi wa kifashisti. Mwezi Februari mwaka huu, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliwasili Venezuela katika ziara yake ya Amerika Kusini iliyojumuisha Cuba pamoja na Brazil na kutoa wito wa kuimarisha ramani nzima ya kimkakati ya ushirikiano wa kina kati ya nchi hizo mbili chini ya urafiki wao usioweza kuvunjika. Waziri huyo wa Urusi pia alibainisha kuwa Moscow itaunga mkono juhudi za Venezuela za kuwa mwanachama wa jumuiya ya BRICS iliyoanzishwa mwaka 2009 na Afrika Kusini, Brazil, Urusi, India pamoja na China ili kupinga ushujaa wa kisiasa na uchumi wa Marekani pamoja na nchi za Ulaya. Lakini mipango hii ya Urusi pamoja na visiwa hivi haijaenda sawa kwa Marekani ambayo inazingatia eneo hili la Caribbean pamoja na Amerika Kusini kwamba sio tu nyanja yake ya jadi ya ushawishi, lakini pia ni maeneo ambayo lazima yalindwe kwa ajili ya usalama wa Marekani.